Karibu sana kwenye kipindi cha Nguvu ya Injili hapa Pendo TV. Mimi ni mchungaji Festo Njanwe kutoka Shalom Gospel Church kule Chwele. Ningependa tuzungumzie tena neno la Mungu kama wakati ule wa mwezi uliopita kuhusu vipimo, standards za Mungu ambazo anataka watu wa Mungu watembee nazo, the standard and the quality of his people. Biblia inasema kwamba watu wa Mungu duniani ambalo imejaa upotofu wanang'aa kama nyota, they are shining as stars. Na nataka tuangalie hilo ndilo kusudi la Mungu, kwa sababu yeye aliahidi kwamba atakuja kulichukua kanisa ambalo anaweka standard quality kwamba kanisa lisilo na mawaa wala kunyanzi. So wakati mwingine kwa sababu ya uharibifu ambao tunakaa ndani, wakati mwingine tunatia shaka of that standard, tunafikiria kwamba haiwezekani. Inawezekana. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ni Mungu aliyekaa katikati yetu. Biblia inasema kwamba neno alivaa mwili akaishi katikati yetu na tukauona utukufu wake. Huyo Yesu ndiyo mwalimu wetu, yeye ndiyo role model ya kanisa, na Biblia inasema kwamba mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake, ila mwanafunzi akifundishwa vizuri anaweza kutoshea kama mwalimu wake. Na Biblia inasema standard ya Yesu kwamba alijaribiwa na kila jaribu ambalo wewe umeshawahi jaribiwa, and no sin was found in him. Kwa hiyo that is the standard, the role model ambao Yesu anaweka mbele yetu. Kwa hivyo anaposema kwamba anakuja kulichukua kanisa lisilo na mawaa wala kunyanzi kama standard yake, hiyo ndiyo ukweli. Barua ya Yohana ya kwanza sura ya 3 mstari wa 1, Mungu anaeleza hivi kanisa. Yohana anaambia hivi kanisa kwamba ni upendo wa namna gani aliyotupa sisi ya kwamba tuitwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Haleluya! Ya kwamba huo ndio upendo ambao Mungu amelikabidhi kanisa, ya kwamba we are the sons of the Most High, na hivyo ndivyo ilivyo. Na anaendelea anasema kwamba na ulimwengu haututambui maana haukumtambua Yesu. Alafu anasema kwamba na kila aliye na tumaini hilo hujitakaza, maana yule tunayemtumainia ni mtakatifu. Basi pale pale anasema kwamba na hatujui jinsi atakavyofanana tutakapomuona. Tukiwa katika mwili labda hatuwezi kujua vizuri, lakini pia kusudi na foundation aliyeweka ndani mwetu, Kristo ndani mwetu, tumaini la uzima, linatupa assurance ya kwamba tutakapomuona tutafanana na yeye, kwa sababu tutamuona jinsi alivyo. So we have that assurance, we have that hope by faith through his word, ya kwamba siku moja tutamuona na tutakapomuona tutafanana na yeye, manake tutamuona jinsi alivyo. That is the hope of Christians. Ndio Biblia inaposema kwamba Christ in us, ni us the hope of glory, Kristo ndani mwetu tumaini la utukufu. Hiyo ndio ina kuweka utofauti ya wewe uliyekutana na nguvu za msalaba na wewe ambao hujakutana na nguvu za msalaba. Ndio neno la Mungu linasema kwamba wale hawawezi kutujua jinsi tulivyo, maana wanatuona kama watu wa kawaida. Of course, maisha ya kawaida, shughuli za kawaida, kufinywa kwa kawaida, taabu za kawaida tunapitiamo karibu sisi zote. Magonjwa yanakuja wakati mwingine na sisi pia tunapigwa, lakini Biblia inasema lile tumaini na kusudi la Jehova aliloweka ndani mwetu linaweka ile utofauti. Wakati mwingine hawawezi kututambua, maana wao hawakumtambua Yesu. God has a standard. God has an expectation. God is waiting for the church. Biblia inasema the Spirit says come and the bride say come. Bi harusi asema njoo, na Roho wa Yesu pia asema njoo, maana bi harusi moyoni mwake ameng'aa, amebeba utayari, moyoni mwake amemngojea. Mwimbaji wa tenzi anasema kwamba ninapoitwa kwenye Kiti cha hukumu, sina hofu moyoni mwangu, manake nimevikwa damu ya mwanakondoo. Ninasikia moyoni mwangu ninayo shauku ya kusema kwamba bwana harusi njoo, manake nimebeba utayari, ninasikia nimeandaliwa. The church is a really thing, and that's the standard we are talking about. Na ndio Biblia inasema kwamba msifunganishwe nira sawasawa na watu wa ulimwengu. Maana kuna uhusiano gani kati ya Beliali na nguvu za Mungu? Kuna uhusiano gani kati ya Mungu na shetani? Kuna uhusiano gani kati ya giza na nuru? We need in this life to be shining like stars. Neno la Mungu linasema kwamba we are the salt of the world. We are the light of the world. Sisi ndiyo chumvi ya ulimwengu na sisi ndiyo nuru ya ulimwengu. Na anasema kwamba lakini chumvi ikikosa ladha haina faida, ila ni ya kutupwa. Kwa hivyo kanisa lazima limakinike, liweze kulinda ile chumvi ambayo Mungu anakusudia liibebe. Na neno la Mungu pia linaelezea kwamba kama nuru ndani mwako ni giza, basi giza ndani mwako ni ya kiwango gani? Kwa hivyo kanisa kila wakati lazima lisimame, liwe counted as the light of the world. Sisi ndio tunayosimama kueleza makusudi ya Mungu. Ndio Biblia inasema kwamba we are ambassadors of Christ in this life. Sisi ndio tunayemwakilisha Kristo katika haya maisha. Sisi ndio tunayesema Kristo ndio huyu, anafanana hivi, ndio sura ya Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu hulilinda kanisa lake kama vile mtu anavyochunga mboni ya jicho lake. Mungu ako concerned with his church. God is so concerned with his church. Mungu anajua kwamba pahali pa kukanyaga mguu wake duniani ni kanisani. So the church must be alert to guard and to represent God in this life. Hiyo ndiyo standard Mungu anayoizungumzia. Kwa hivyo tunaona Isaya chapter 62 verse 1. Isaya analia. Anasema, for Zion's sake I will not be silent, and for Jerusalem's sake I will not keep quiet until her righteousness goes forth like brightness, and her salvation like a torch that is burning. Anasema kwamba mimi kama aliyekabidhiwa jukumu la kuleta kusudi la Mungu, kutangaza habari za Mungu, kwa sababu ya nyumba ya Jehova, kwa sababu ya kanisa la Mungu, kwa sababu ya Jerusalem, sitanyamaza na sitatulia mpaka nuru yake itakapong'aa, mpaka utakatifu wake utakapoonekana kama mwanga. Hiyo ndiyo standard ambayo ameweka Isaya sura ya 62. Na anasema in verse 10, anasema go through the gates, clear the way for the people, build up, build up the highway, remove the stones, lift up a standard over the people. Isaya anaweka standard. Anasema enda, fanya kazi, shughulika, safisha kila kona, safisha watu wa Mungu, jenga, jenga hata barabara kuu, ondoa mawe, ondoa kila kizingiti, inua viwango vya watu wa Mungu. Lift up the standards. The church is supposed to be lifted up as a standard. Kiwango watu wanapoliona kanisa wanamuona Mungu, wanaona enzi za Jehova. And that's why the Bible says in Hebrews chapter 8 verse 5 ya kwamba when Moses was going to erect a tabernacle, Musa alipokuwa anaenda kuweka hema, Biblia inasema kwamba Mungu alimuonya, God warned him, make sure as you erect a tabernacle, make sure that you erect the tabernacle according to what you saw while you are on the mountain. Kulingana na mfano uliouona mlimani. Hivi ni kumaanisha kwamba kanisa is exact representation of the kingdom of God. Kanisa ni mfano wa ufalme wa Mungu pahali Mungu anapokaa. And that's the standard God is talking about here. Ndiye anaambia Musa, Biblia inasema and God warned him, make sure, hakikisha unaweka hema kulingana na mfano uliouona ulipokuwa mlimani. Musa Alipokuwa mlimani siku 40, Mungu alimpa macho yake ya ndani yakafunguka kuona enzi yake, ufalme wake, pahali anapokaa. And that is the pattern Mungu alitaka iwekwe hata kwenye hekalu lake, iwekwe hata kwenye hema lake. That is the standard we are talking about. Ndio Yesu anapoanza Injili anasema kwamba time is coming, wakati unakuja na wakati unafika sasa, waabuduo halisi, watu wanaokuabudu, wanaomwabudu Mungu kwa lengo la kwenda mbinguni, watamwabudu sasa katika roho na katika kweli. Hao ndio Mungu anatafuta. Watu ambao hawatafuti vitu vya dunia hii, watu ambao hawatafuti standards za dunia hii, watu ambao hawapimi utakatifu wao na mafanikio ya ulimwengu huu, watu ambao wamekana kwamba wao ni wasafiri na ni wapitaji, wanatafuta ule mji ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Jehova. Those are the people God is looking for. Na Biblia inasema kwamba Mungu hakuaibika kuitanishwa nao. God was not ashamed to be called their God. We are looking for that church. We are looking for that church. Unaweza kusema labda kumeharibika, labda kila kitu kimeharibika. Hapana, pamoja na kwamba kimeharibika, God is still looking for his people. Remember, analijenga kanisa lake akiwa na timanzi mkononi. He is ready to erect the walls that are straight, built by the plumb line in his hand. Biblia inasema huo ndio wakati ambapo Mungu anainua manabii wa siku ya leo, watakapokuwa waaminifu, watakapokuwa waangalifu, ambao hawatafuata standards za dunia hii, ambao hawatapimana na vitu vya dunia hii. Paulo anasema ulimwengu umesulubiwa kwangu, nami nimesulubiwa kwa ulimwengu. Ulimwengu unapoona maisha ninayoyaishi, unaona mimi ni mtu asiye na faida kwa ulimwengu, mtu ambao hastahili kuishi duniani. Hao ndio watu waliobeba Injili siku za Biblia, siku za mitume, na ndiposa hata siku ya leo God is still raising the remnant preachers, manabii, wahubiri ambao ni mabaki watakayeakilisha Kristo bila kuchanganya neno la Mungu na mambo ya mwili, bila kuchanganya neno la Mungu na mafanikio ya dunia hii, bila kuchanganya vitu vyote. Na ndio Biblia inasema kwamba mbingu na nchi vitaondolewa, mbingu na nchi vitaisha, lakini neno la Mungu litadumu. Hilo neno ndio tunastahili kulilinda. That is what made the martyrs to die for Christ. Walikufa wakilinda na wakichunga kusudi la Mungu. Walikataa kumkana Yesu, walikataa kukana kwamba Kristo ndio nguvu ya Mungu duniani. Wakakaa wakasimama na hilo neno, wakalifia. Hilo ndio neno siku ya leo Mungu anataka kuliinua siku za mwisho, ili alilete kanisa lisilo na mawaa wala kunyanzi, wa mama, vijana, wazee watakayemwishia Kristo, ambao hawataweka tumaini lao katika vitu vinavyoonekana, katika mavazi wanayovaa, katika majengo waliojenga, lakini kila siku watakesha mioyoni mwao. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 2 sura ya 5 mstari wa kwanza inasema kwamba tunaugua sisi tunayo tumaini la Bwana, tunaugua, we groan in pain, tunatazamia siku ambayo ile permanent building, ule mwili unaodumu ambao Mungu ameniandalia, ambao utafunuliwa kwangu. Maanake wanaona maisha wanaoyaishi na mwili wanaoubeba ni kama hema tu, ni kama kitu ambacho hakidumu. Siku ya leo lazima macho yafunguliwe kanisani. Biblia inasema maisha yetu is just like vapor, ni kama tu mvuke, ni kitu ambacho ni cha muda mfupi, lakini Mungu anainua kanisa ambalo litatumainia yeye, ambalo kila siku watakesha usiku na mchana wakingojea kumuona Yesu, wakingojea kumlaki Yesu mawinguni, watu ambao watakana vitu vyote vya dunia hii. Nataka siku ya leo kukutia moyo kabla sijakuombea. Today unaposikia sauti hii, usifanye moyo wako mgumu. Kubali Kristo kwamba yeye ndiye tumaini la utukufu mioyoni mwetu. Let me pray. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wote ambao wamesikia neno hili Ya kwamba utawapa nguvu, utawapa mioyo ya kukesha, watasimama wakilitumainia neno, watakataa kutumainia vitu vya dunia hii, watasema Jehova, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mwokozi wa maisha yao. Jehova, wape neema na wape ushindi, waokoe katika mwili na zaidi sana okoa mioyo yao, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Mimi majina ni Festo Njanwe, nahubiri kanisa la Shalom Gospel Church. Namba yangu ya simu iko pale kwenye runinga 0700666937. Karibu sana, may God bless you. Welcome.